Trading inaweza kukupa matokeo kama haya, haya na haya, na ndo kazi pekee ambayo mimi naijua inaweza kukupa financial freedom na uhuru wa kufanya kile ambacho unakipenda, kwa sababu nani asiyependa kufanya kile anachokitaka na ukafaidika mapema na kuretire mapema? The only thing ambayo inakuwa needed hapa ni kuwa na ile right skill set ambayo inaweza kukuwezesha kufanya vitu kama hivyo. Ndio maana nimeamua kuletea this special course, it's free of charge kabisa, na nitakufundisha how to trade na kufanya investments bora from a beginner stage mpaka pro stage hapa hapa YouTube. I'm so excited about this one. I have full energy na nimeplan this for a very long time, so let's get started. Hi, jina langu ni Amos George na nitakuwa instructor wako kwenye this special training. So kaa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, maana I'll be giving out hints na special ways za kuweza kuisoma trading, investments na kila kitu. Make sure una click ile subscribe button ambayo iko hapo chini if you want to learn, lakini if you want to and sikiliza lessons zote hizi, sawa, zitakuwa ni lessons nitakuwa nazipost hapa YouTube. Also we have our trading group ambayo inaitwa All Things Trading, ipo WhatsApp na tuna learn masuala tu ya kutrade from beginner stage to pro stage, na kila Fridays tunakuwa na sessions za kwetu ambazo zitakuwa Google Meet, tunajifunza na kufanya insights kutokana na zile lessons ambazo tumezilearn kwenye week. So be sure to click the link ambayo ipo kwenye description hapo chini na uweze kujoin. We do not sell anything there, we are just there to learn and to grow together as traders. Without further ado, let's get started with the introduction. Sasa kwa leo nitakupa recap of what will be taught kwenye hizi lessons ili uwe na mwanga wa kitu gani tunaenda kujifunza hapa, na kama utakuwa na maswali au areas ambazo utahitaji tuongelee, you can leave them on the comment section hapo chini ukadiscuss pamoja na sisi kwenye zile trading groups zetu and all will be great. In this video nitaongelea kuhusu what is trading, the three parts into trading ambazo ndio zitakuwa our main areas of concentration, risk versus reward, pamoja na a simple introduction into portfolio management. So, trading ni nini haswa? Ukifanya biashara yoyote ile ili iweze kupata faida, that's what we call trading. The exchange of goods for money tunaita trading. Zamani kulikuwa kuna ile barter trade system ambayo ilikuwa ni exchange of goods for goods, lakini sasa kadri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, hela ikaja ikabadilisha the whole process. Sasa kuna aina nyingi sana za trading, lakini ambazo tutaziongelea hapa ni tatu tu, ambayo ni forex trading, cryptocurrency trading pamoja na investments za kwenye stocks. What is needed to get started ni unatakiwa tuwe na akili yako tuwe mwenyewe, your phone au laptop pamoja na good internet connection na zile skill sets za muhimu kwa ajili ya wewe kuweza kutrade. So the three parts ambazo nimesema tutaziongelea ni forex trading au foreign exchange, cryptocurrency trading pamoja na stocks investment. Nitazielezea in this video like in a summarized way ili tuweze kupata a full picture of what we'll be talking about, kwa sababu there will be a lot of lessons ambazo zitakuwepo. We'll be digging deep into each and every part. Tukianza na forex trading, tutaiongelea kiasi, tutaongelea cryptocurrency trading kiasi pamoja na stock investment kiasi, alafu baada ya hapo tutakuwa tuna deal nazo sasa in a deeper way ya kuingia kwenye analysis, kuangalia what are they, how do we do them, how do we profit from them. Vyote hivi tutavifanya humu ndani katika hizi lessons zetu. Sasa tukianza na forex trading, hii ni nini? Hapa ni una trade hela za nchi mbalimbali, okay? For instance, tukisema trade hela ya Kitanzania pamoja na Kikenya, kuiconvert ile, that's a foreign exchange. Sawa, kunakuwa na rates mbalimbali ambazo zinakuwa zinatumika hapo, lakini sasa sisi hatutadeal na hizi hela zetu za huku, tutakuwa tuna deal na hela ambazo ni zile za nchi ambazo zimeendelea, we call them developed countries. Sawa, kwa mfano tukiongelea kwa mfano kwa swala la euro na US dollar, sawa, the exchange kati ya hizo hela mbili, that's a foreign exchange trade ambayo tuna sisi tunaitumia ili kuweza kupata faida. Na hii ndo market ambayo ni kubwa kuliko zote duniani kwa sababu ina function kutokana na ile volume yake ambayo ni kubwa na ipo katika nchi mbalimbali. Sawa, that's a very short introduction to forex trading. Inafanya kazi masaa 24 siku zote inafanya kazi. The next one ni cryptocurrency trading. Cryptocurrency trading hii hapa sasa ni tunaongelea masuala ambayo ni digital money. Sawa, ni hela ambayo hauishikilii mwenyewe mkononi. Mfano nahisi utakuwa umesha kusikia kitu kama vile Bitcoin. Sawa. That is one of the major examples and the first coin actually kwenye cryptocurrency. Tangu kuanzishwa kwa cryptocurrencies sasa hivi we have almost coins 17,000 katika cryptocurrency market. And hizi huwa zitakuwa na volatility kubwa and they have the highest risk. Kwa hiyo ukitaka kuingia katika this market you need to have A bit, I can say, kind of larger capital kwa ajili ya kuifanya ili uweze kuenjoy na kuweza kupata faida. The last part ambayo tutaongelea pia itakuwa ni stock investment. Sasa hapa ni unakutana na yale mambo ya kununua shares, kuuza shares, masuala ya shareholders, stakeholders, mambo kama hayo sawa. Kama ushawahi kusikia kununua shares labda tuseme UTT, kununua shares sijui Voda, kununua shares Apple, vitu kama hivyo ndivyo tutadili navyo katika stock investment. Okay? The next part ni kuhusiana na reward versus risks. This is something ambayo ni ya muhimu sana ambayo unatakiwa kuijua. The higher you put in the money, the higher the money that will come to you. This is like a very known law katika maisha, sawa. The more you give, the more you get. So high risk, high reward. Lakini sasa usije ukasema unafanya high risk katika vitu ambavyo vinakupa a lesser reward, na unatakiwa uvijue hivi vitu, sawa. In trading ukiambiwa kwamba faida ni kubwa sana, ujue hapo hivi hasara yake na yenyewe inaweza kuwa kubwa kuliko. So you have to be careful in whatever you have to do katika hizi trades zetu. Ndio maana tuna kitu tunaitwa risk management. Sawa, risk management ni nzuri, inatakiwa iwe kubwa kuliko ile profit ambayo unajipangia wewe mwenyewe ili uweze kuipata. Na traders wengi hawafanikiwi huku hivi kwa sababu wanakuwa na risk management ambayo sio nzuri. Lakini we will talk about all this properly katika videos zetu, how you can have a proper risk management, jinsi ya kucontrol greed yako, kwa sababu greed itakumaliza mzima mzima. Imeshanitendea mimi mwenyewe vitu vya ajabu ajabu vingi, lakini I am glad niliweza kujifunza and right now I can say I am in a good path. There is this thing ambayo inaitwa risk to reward ratio ambayo it's the real deal ambayo unatakiwa deal nayo. Kwa mfano unaweza kusema kwamba I'm risking one so that I can get two. So hata kama niki lose, I'll just lose one. Nikiwin, I win two. It is something ambayo unaweza kujiwekea. A lot of people have their own risk to reward ratios. Tutaziongelea pia hizo, like what they are and how you need to do them properly. And also lastly, ambacho tutakiongelea ni kuhusiana na portfolio management. There's this saying ambayo inasema "Don't put all your eggs in a single basket." Sawa, sijui hata aliyeitengeneza alikuwa anamaanisha nini, but it is something ambayo it's very important to consider, especially katika trading na katika investments. Sawa. Usiseme kwamba nimepata mshahara sasa leti ngoja nipeleke yangu yote katika sehemu moja. Hata wewe mwenyewe ukiwa unafanya biashara zako, huwezi ukasema kwamba eti biashara yote mimi nikiingia dukani niuze biskuti peke yake. Ehe, what if somebody doesn't buy them? What if they expire? Vitu kama hivyo, sawa. There are a lot of things. So you need to diversify your portfolio. Spread your risk vizuri. Kwa mfano, I've given you a certain example here. Unaweza kusema some percentage niweke labda kwenye crypto, let's say hata asilimia 30, another percent niweke kwenye masuala labda ya kutrade forex peke yake, asilimia nyingine ninunue some stocks, afu nyingine nibakie nayo kama cash. It will be a very good way ya kuweza kudistribute your money instead of putting everything in a single place. We'll talk more about this in a very special video nimeshaiandaa kwa ajili ya portfolio management, so just be ready, be here and we'll talk about them everything ikiwa in a very good way. Next up, kwenye the next lesson nitaongelea kuhusiana na a bit about forex. I'll talk about the introduction to forex trading, I'll talk about the currency pairs, I'll talk about what moves the forex markets. It's very important to know this, pamoja na tools za kuweza kusaidia ku trade. So until we meet again in the next video, thank you very much. My name is Amos George, and be sure to be here so that you can learn, and let's go. Don't forget to subscribe and join our WhatsApp group. Ciao.